Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu basi tumpe Bwana shangwe zetu kwa mikono yetu. Asante, tumefika muda mzuri wa kwenda kukaribishana kama ilivyo desturi yetu. Tutakwenda kutanguliza watumishi wote, kwanza wachungaji, walimu, wainjilisti, mashemashi. Tuwasema karibu katika nyumba ya Bwana na Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kukaribisha wamama, vijana, tunasema karibu katika nyumba ya Bwana na Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kukaribisha kundi lingine, tutalisaidia kabisa kwa mikono. Unajua kwamba kwaya zinaanza na kabla hawajasimama. Kwa watoto wadogo tutawasaidia. Kuna wengine wanapiga mikono na hawajui wanapigia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutawasaidia. Amen. Tunakwenda kukaribisha watoto wadogo wote katika nyumba ya Bwana na Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kwa wageni wetu. Ninahifadhi mmoja kwanza hapa, tutaenda kwa wengine kwanza kisha tutarudi kwake. Kama wewe ni mgeni ambaye umejisikia kuja kushiriki na sisi katika siku ya leo, umetoka mahali fulani, basi tutakwenda kuomba usimame, ila kuna mgeni wetu rasmi ambaye tunamjua sisi sote, tutamsimamisha kwa muda mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama upo unaisikia kushiriki na sisi katika ibada la leo, kama jinsi Mungu alivyokuamsha akakupa ule mwamko wa kuja kushiriki nasi, usimame mahali ulipo kwa ujasiri ili tukukaribishe. Ama na muda mrefu unatoka ulienda safari, basi wewe unaweza ukapungia mkono tu kama wewe mtoto wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao sisi sote ni wenyeji. Hebu basi ngoja tusimame sasa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Nitaomba kanisa lote nzima tutakuwa wima kwa kumkaribisha huyo mgeni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, utajisema jina lako mwenyewe. Basi tutakuomba usimame kwa heshima mbele za Mungu ili twende tukukaribishe kabisa. Tutakusihi hapo sogee kidogo ili watu wengine wakuone vizuri. Inawezekana wengine hawakuona. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi tutahitaji hata msaidizi. Msaidizi wake atasimama ili tuwakaribishe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mama, tungeomba sogee huku ili wengine wakuone vizuri huko. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunajua kwamba mgeni wetu ambaye tulikuwa tuna, hata Yohana alisema ni wewe ndiye au tumtazamie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua hiyo swali lilipita katika Biblia. Wewe ndiye au tumtazamie mwingine? Sasa yeye atajisema ni mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu, tunakuomba kwa heshima kutuambia majina, mahali ulipotoka na huduma. Basi mimi sitataja jina lako, wewe mwenyewe utajitaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ndiyo, ninasema asante kwa Mungu kwanza kuwa mahali hapa. Kwa majina ninaitwa Fiston Daudi Shadraki. Ukisema Davide haujakosea. Mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Nimekuja hapa, nina familia ya watu wanne. Ni mimi na mfupa katika mifupa yangu. Nitamwacha atasema jina lake mwenyewe, sitamsemea, sababu kama namsemea hamtasikia sauti yake, si vile? Pia nina baraka mbili ambazo Mungu tayari amenibariki. Nina Laheri na Denise. Mimi nimetoka Malawi, nina huduma kama vile jinsi mnaniona ya kuhudumia kondoo za Mungu. Kwa kifupi, ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Revival Center. Ni kijiji, ni kanisa la Kashekebwe, WTM Sepa Kashekebwe Uvira, ambalo tumefungua Malawi. Na ikiwa kuna wale ambao wametoka Malawi, najua kwamba watanifahamu. Kwa kifupi, tuachie kwanza pale. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Dorcas. Ya, nafurahi sana kwa kuwa pamoja nanyi kwa siku ya leo. Ndivyo Mungu amependa. Kiufupi mimi ni mwimbaji, sina mengi ya kusema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia sauti kwa waimbaji zinapiga kelele kubwa sana huko. Tunajuana, sisi tukisikia ni mchungaji na sisi tunapiga kelele kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunajuana juana kwenye michezo hii tunajuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda jinsi ilivyo utaratibu wetu kwa kumkaribisha baba, mama pamoja na familia yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mnajua jinsi tunavyofanya. Tusimame sasa. Na waimbaji mtupe chorus. Mnajua sisi hatuna sauti za kuimba, tunamtegemea. Wale mtupe chorus nzuri kabisa ya kumkaribisha mgeni wetu.
Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu. Sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu.
Basi tuwashangilie wote kwa makofi wageni wetu. Kanisa mupo? Furaha ipo? Asante sana, Mungu awabariki sana. Basi tunaendelea na vipindi vyetu na nimepata karatasi moja tu. Tunaingia kwenye kipindi cha ushuhuda. Kama upo tayari, japokuwa desturi yetu ni kuleta karatasi, tunaweza tukaweka watu wengine wawili na maana watatu.
Kama umejisikia upo kwa kuweza kumshuhudia Mungu kwa makuu ambayo amekufanyia, utakaribia.
Mwokozi mzuri halisi katika wokovu wa Mungu nalindwa naye kabisa. Katika wokovu nalindwa salama, naishi kwa maji ya uhai, upendo wa Mungu wanizunguka. Katika wokovu nalindwa salama, naishi kwa maji ya uhai, upendo wa Mungu wanizunguka. Baraka za mbingu zinanijaliza kwa Roho ya Utakatifu.
Yailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Dunia yalewalewa, mizigo yailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Watu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kujisifu, wenye kiburi, wasiotii wazazi wao. Watu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kujisifu, wenye kiburi, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda mema, makaidi, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda mema, wakali mno, wapendao anasa kuliko Mungu, njia zao mbaya sikitisha Mungu, wapendao anasa kuliko Mungu, matendo yao yasikitisha Mungu, wapendao anasa kuliko Mungu, njia zao mbaya sikitisha Mungu, wapendao anasa kuliko Mungu, matendo yao yasikitisha Mungu. Dunia wayumbayumba, watapatapa, watikisika wale walewa, kama mlevi aliyekunywa whisky, utaanguka hautainuka. Dunia wayumbayumba, watapatapa, watikisika wale walewa, kama mlevi aliyekunywa whisky, utaanguka hautainuka. Watu wamekuwa kama wamepagawa na pepo. Watu wa leo wengi ni vichwa ngumu, wanahubiriwa kila siku waache dhambi, wanaendelea kufanya makosa yao. Wanahubiriwa kila siku waache dhambi, hawajali, wasema ni maendeleo. Wanahubiriwa kila siku waache dhambi, wanaendelea kufanya makosa yao. Wanahubiriwa kila siku waache dhambi, hawajali, wasema ni maendeleo. Ukiwaonya unakuwa adui. Watu wamekuwa na moyo mgumu kama Farao. Ukiwaonya wanakwazika. Watu wamekuwa na moyo mgumu hawaonyeki. Ukiwaonya unakuwa adui. Watu wamekuwa na moyo mgumu kama Farao. Ukiwaonya wanakwazika. Watu wamekuwa na moyo mgumu hawaonyeki. Hawamuogopi Mungu aliyewaumba. Njia zao mbaya sikitisha Mungu. Hawamuogopi Mungu aliyewaumba. Matendo yao yasikitisha Mungu. Hawamuogopi Mungu aliyewaumba. Njia zao mbaya sikitisha Mungu. Hawamuogopi Mungu aliyewaumba. Matendo yao yasikitisha Mungu. Woga Na sumu yaweza kuwa ndogo yaua watu wengi. Maneno ya ulimi wako yalinganishwa na moto, yaweza kuwa ndogo yaunguza nchi nzima. Maneno ya ulimi wako yalinganishwa na sumu, yaweza kuwa ndogo yaua watu wengi. Maneno ya ulimi wako yalinganishwa na moto, yaweza kuwa ndogo yaunguza nchi nzima. Neno, neno, neno,
Maneno yako uliye Kristo
lazima, lazima,
yawalete wengine kwa Yesu.
neno, neno, neno,
Maneno yako uliye Kristo
lazima, lazima, lazima.
yawalete wengine kwa Yesu. Biblia yashuhudia maneno ya Kristo, lazima ikolee, ikolee chumvi. Watu watusikiapo wapate kuamini kwamba tumetawaliwa na Yesu Mwokozi. Biblia yashuhudia maneno ya Kristo, lazima ikolee, ikolee chumvi. Watu watusikiapo wapate kuamini kwamba tumetawaliwa na Yesu Mwokozi.
Usishuhudie jirani yako uongo, maana ulimi wako wewe wasambaza. Usishuhudie jirani yako uongo, maana ulimi wako wewe wasambaza. Maneno, maneno, maneno,
Maneno yako uliye Kristo
lazima, lazima, lazima.
yawalete wengine kwa Yesu.
Maneno, maneno, maneno,
Maneno yako uliye Kristo
lazima, lazima, lazima.
yawalete wengine kwa Yesu. Uje we, uje, uje kwake Yesu atawale ulimi wako. Uje we, uje, uje kwake Yesu atawale ulimi wako. Uje we, uje, uje kwake Yesu atawale usemi wako.